Ndugu zangu wapendwa waamini na nyinyi ambao mnatufuatilia sasa hivi asubuhi ya leo kwenye online TV ya Kanisa la Anglikana Diocese ya Dar es Salaam, nawakaribishe kwenye kipindi chenu pendwa cha sala ya asubuhi. Basi tuanze sala hii kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu wapendwa, leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 11 na Mama Kanisa ametupatia kutafakari habari ya watakatifu wote. Leo ni sikukuu kubwa, sikukuu ya watakatifu wote, na maudhui ya siku hii yatakuwa juu ya maisha ya utakatifu, na masomo ambayo tumekuwa nayo hasa somo letu la tafakari, ningependa tutafakari kutoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 7 kuanzia mstari ule wa 9 hadi wa 14. Tutatafakari kutoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 7 mstari ule wa 9 hadi ule wa 14. Neno la Mungu linasema, baada ya hayo nikaona, natazama, mkutano mkubwa wa watu ambao hapana mtu awezaye kuwahesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele za Mwana-Kondoo. Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na Mwana-Kondoo. Na malaika wote waliokuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi, na hao wazee na wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifurifuri mbele ya kiti cha enzi wakamsujudia Mungu wakisema, Amina, baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amina. Akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wale wanaotoka katika dhiki iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya Mwana-Kondoo. Hilo ndilo neno la Mungu. Ndugu zangu waamini, leo tunatafakari maisha ya utakatifu, na katika kitabu hichi cha Ufunuo wa Yohana tunaona jinsi ambavyo Mtume Yohana alivyopewa neema ya kufunuliwa mambo yale ambayo yanatendeka huko juu mbinguni, mambo ambayo hayana budi kutukia, mambo hayana budi kuweza kuonekana. Na katika moja ya mambo ambayo yalifunuliwa na akayaona katika maono yale ni jinsi ya nafasi ya watakatifu kule juu mbinguni. Nafasi ya watakatifu kule juu mbinguni ni kubwa, ni sehemu ya watu ambao wako katika kiti cha enzi cha Baba kule juu mbinguni. Na kwa sababu hiyo sisi ambao tuko hapa duniani tunapewa kujua kwamba hatima yetu au maisha yetu ya utakatifu yatatufikisha siku moja katika kiti cha enzi, nasi tutafurahi pamoja na malaika, tutafurahi pamoja na watakatifu waliotutangulia. Na tunapozungumza habari ya watakatifu, si wale tu ambao tunawasoma katika vitabu vyetu na kusimuliwa matendo yao walioyatenda, lakini tunapozungumza habari ya watakatifu tunazungumza habari ya mimi na wewe ambaye tumemwamini Yesu Kristo, ambayo katika Maandiko haya tuliyoyasoma inatuonyesha namna gani ambavyo inatupasa kuwa watakatifu, ni namna gani tunafanywa kuwa watakatifu. Atazama ule mstari wa 14 pale ambapo anapewa majibu yeye muuliza swali kwamba hao watu ni kina nani. Nasema hao watu ni wale ambao wametoka katika ile dhiki kuu, maanake walioishi hapa duniani, mahali ambapo pana shida, mahali ambapo pana changamoto za kila aina, ambao kuna ubaya wa kila namna. Lakini anasema wao wamepata nafasi ya kumjua Yesu Kristo, na kwa sababu hiyo wakamkubali, Wakasafisha mavazi yao, wakayaosha mavazi yao, maanake wakafanya ushirika na Kristo kwa njia ya kufa kwake na kufufuka kwake. Hivyo mimi na wewe ambao tumechukua na hatua ya kusikia Injili na kuikubali ile sadaka ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliitoa ya msalaba, basi sisi tumepewa neema ya kuwa safi, kutakaswa. Na maisha haya ya utakaso ni maisha endelevu, kwa sababu kila wakati tunahitaji hiyo neema itufunike, hiyo neema iwe pamoja nasi. Tunapoanguka tunatakiwa kusimama, tunatakiwa kuishi maisha ya toba, tunataka kuwa maisha ya msamaha, kama vile ambavyo Kristo Yesu anatusamehe kila siku, basi na sisi imetupasa kuwasamehe na wengine. Kwa hiyo maisha ya utakatifu ni jumla ya maisha ya namna ya maelekezo ambayo Yesu Kristo anatupatia katika Injili zake, na namna ambavyo Roho Mtakatifu anatudhihirishia katika kuyatenda ndani ya mioyo yetu. Tunapopata nafasi ya kusikia sauti ya Mungu inasema nasi kwa njia ya Roho Mtakatifu, maana yake tunapewa kuweza kupata nafasi ya kuweza kuwa wasafi, kutakaswa, kuoshwa. Kwa hiyo Mungu anapolituma neno lake katikati yetu, anasema lile neno linakuja kwa ajili ya kutuosha, kwa sababu tumekubali kuingia katika ushirika na mwanaye Yesu Kristo kwa njia ya ubatizo ambao yeye Kristo Yesu alitubatiza, ule ubatizo ambao ulikuwa kwa njia ya mauti yake. Hivyo ndugu zangu wa Kristo, kila mmoja ambaye katika Ukristo wake amepata kuingia katika ushirika na Yesu Kristo kwa njia ya mauti yake, basi huyu ana nafasi ya kuwa mmoja kati ya wale ambao wataketi katika kiti cha enzi cha Baba kule mbinguni, nao watafurahi na kuimba na kushangilia usiku na mchana. Je, swali ni kwamba umeshaweka tayari maisha yako? Umeisafisha nafsi yako, roho yako kwa damu ya mwana kondoo? Na kama bado, Mungu anakupa nafasi nyingine kwamba ufanye hivyo. Utubu dhambi zako, ukubali ya kwamba huwezi kujiokoa wewe mwenyewe, unahitaji neema ya Mungu. Na kwa sababu hiyo basi Mungu yuko tayari kukutengeneza katika hali ile ya usafi na kuendelea kukufanya kuwa safi kila siku, hata utakapoondoka katika maisha haya uweze kuingia katika furaha ile ambayo tunaiona ametuandalia sisi ambao ni watakatifu. Basi neema ya Mungu ambayo imetuita sisi kuwa watakatifu izidi kutusafisha, tuzidi kuwa watakatifu, kwa sababu neno la Mungu lasema katika waraka ule wa kwanza wa Petro kwa watu wote sura ile ya kwanza na mstari wa 16 anasema, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kwa hiyo tumeitwa tuwe watakatifu, mimi na wewe tuwe watakatifu, na utakatifu wetu unaanza kwa kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wetu, na kukubali Injili na kukubali neno lake ambalo kila siku litatutakasa, kwa kuwa Kristo Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu. Hivyo neema ya Mungu itufae mimi na wewe siku ya leo, tuzidi kutakaswa na kuwa watakatifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Basi ndugu zangu, baada ya tafakari hiyo fupi, niombe sasa tujiweke tayari katika maombi. Tuingie katika maombi, na siku ya leo tukaze sana kutaka kumwambia Mungu, basi kuna vitu ambavyo yamkini haviendi sawasawa, ni kutokana na kwamba tumejichafua, kutokana na kwamba hatuko safi. Hivyo tutake rehema za Mungu asubuhi ya leo. Tutake rehema ya Mungu, kwa sababu unaposhindwa kupatana na Mungu, maana yake ni kwamba unashindwa kupokea vile vitu ambavyo Kristo Yesu yuko tayari kukupatia. Basi na tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbingu na nchi, tunalihimidi jina lako, tunakutukuza kwa sababu tunajua ya kwamba ni Mungu ambaye umeendelea kutupenda hata leo. Umetupa siku nyingine ya Jumatano, siku nzuri ambayo Bwana tumeona vema tuungane kwa pamoja tuweze kukuabudu wewe Bwana, nasi tumekusikia ukisema nasi, unayetuita tuwe watakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu. Na kwa sababu hiyo, e Bwana, nakuja mbele zako e Mungu tukikusihi uturehemu mahali pale ambapo hatukufanya vizuri, tusamehe makosa yetu e Bwana. Yamkini kuna mtu mmoja ambaye wakati huu hajaachilia msamaha kwa mwingine, basi nakusihi Baba wa mbinguni, anapofungua moyo wake Kristo Yesu, ukubali kutangaza msamaha juu yake kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu ambaye wakati uko tayari kutuhudumia miili yetu, nafsi zetu na roho zetu. Baba, tazama ambapo tunapita katika magumu na changamoto za aina mbalimbali, tunakuhitaji wewe Bwana. Tunahitaji uweza wa mkono wako, tunahitaji nguvu zako e Bwana. Tembea nasi katika siku ya leo, tembea nasi kila mahali ambapo Mungu tutapita, tukapate kuiona ile nuru yako ituangaze, tukapate kuona mkono wako ukitushika katika hali zote. E Baba wa mbinguni, tulinde katika roho na miili yetu e Bwana, adui asipate nafasi kwa namna yoyote ile, nasi tunampinga kwa sababu umesema tukimpinga shetani yeye atatukimbia. Nazipinga roho zote za uasi ambazo zinatafuta nafasi ya kuingia katika maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, hazina mamlaka juu yetu. Shetani usipate nafasi kabisa. Tunawakinga watoto wetu kwa damu ya Yesu Kristo kila mahali walipo, tunawakinga kwa damu ya Yesu Kristo ili roho chafu zisipate nafasi juu yao, mafundisho mapotofu yasipate nafasi juu yao, kwa jina takatifu la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Baba, tunaliombea na kanisa lako ambalo unalitaka liingie na kudumu katika hali ya utakatifu. Lijalie Bwana kusimama hivyo katika utakatifu na uaminifu siku zote za maisha yetu, e Bwana. Sante kwa kuwa Mungu umetuita katika ushirika na mwanao mpendwa Yesu Kristo. Tujalie Bwana tusiondoke katika ushirika huo, bali tudumu tukiwa amini na katika kweli yote na katika ufahamu wote na katika akili zote na katika hekima yote na katika maarifa yote, tukufananie wewe Kristo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Basi sasa nikutakie siku njema iliyo na baraka, na Mungu azidi kukuhudumia mahali pale ulipo, ofisini kwako, ukiwa katika shughuli zako binafsi, katika biashara zako. Mungu aseme na wewe, Mungu akuhudumie pale ulipo, akupe haja ya moyo wako. Bwana akujalie kuwa na siku ambayo itakuwa ya baraka, sio kwako tu, bali na wewe ufanyike kuwa baraka kwa watu wengine. Na hivyo pokeeni baraka za Mungu ninyi nyote ambao mnastahili. Akubarikini na kuwalinda Mungu Baba Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.